Kila mwanadamu anajua Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Vitu vinavyoonekana hata vitu visivyoonekana ni kazi ya Mungu mwenye nguvu. Kabla ya kuumbwa mwanadamu, vitabu vinasema Mungu mbinguni aliumba malaika. Malaika hawa walikuwa katika vitengo mbalimbali kadri Mungu alivyowapanga. Kutokana na uumbaji alioufanya Mungu, Mungu anastahili kusifiwa. Hivyo Mungu ni wa sifa. Soma Luka 19:37, Isaya 42:8, Zaburi 111:10, Matendo ya Mitume 3:8. Mungu ni Mungu wa sifa. Sasa huko mbinguni alimweka malaika mmoja aliyekuwa kiongozi wa kwaya nyimbo za sifa. Kiongozi huyu alikuwa akiitwa Lusiferi au Lusifa. Lusifa alikuwa ni malaika mzuri kweli kweli, malaika mwenye mvuto na mwenye kung'aa sana, na hata jina lake Lusifa maana yake ni nyota ya asubuhi, the morning star. Kutokana na uzuri wake na nguvu alizojaliwa na muumba wake, Lusifa alidhamiria kumpindua Mwenyezi Mungu. Soma kitabu cha Nabii Ezekieli 28:15 mpaka 18. Basi ndipo aliwadanganya theluthi ya malaika wa mbinguni, nao wakamtii Lusifa, wakataka kupigana na jeshi la Mwenyezi Mungu. Vita vikawa vikali mbinguni. Soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 7. Lakini hakuna awezaye kushindana na Mwenyezi Mungu. Mwishowe Lusifa alishindwa, akatupwa duniani, akaanguka chini mpaka kuzimu. Ndio maana hata Yesu alisema, nilimwona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Soma Injili ya Luka sura ile ya 10 mstari wa 18. Pia Isaya 14:12. Maandiko yanasema hao malaika walioanguka na Lusifa ndio hao mapepo wa sasa. Lakini pia kuna malaika wengine ambao Mungu aliwaweka katika vifungo vya milele. Soma kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 6. Vitabu vinasema siku ya mwisho hata Lusifa naye na jeshi lake lote ikiwemo wanadamu wanaomsikiliza watatupwa motoni milele na milele. Soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 10. Mpango wa Lusifa au Ibilisi ni kupoteza wanadamu. Neno la Mungu linasema, msiupende ulimwengu wala mambo yake. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15. Kiboko ya shetani ni Yesu Kristo pekee, Simba wa Yuda. Alitolewa sadaka kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Kama hujamwamini, muamini Yesu leo. Tafuta kanisa lolote la kiroho. Nenda kampokee Bwana Yesu. Maisha yako atayabadilisha. Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia njia ya mimi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote.
Amen.
Amen.